أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة، فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. من أين أبدأ والحديث غرام، فالشعر يقصر والكلام كلام. من أين أبدأ في مديح محمد؟ لا الشعر ينصفه ولا الأقلام. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nachotaka kusema, kwa nini leo tupo, kwa nini tumefikia hatua ya kutoa mali zetu mpaka leo tukawepo? Kwa nini tumefikia hatua ya kuacha usingizi wetu na leo tukawepo? Hiyo ni baada ya wazee wetu wakubwa wetu kuzichunguza khususiyati nabii al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wameyatazama ni mambo gani spesheli kwa Mtume Muhammad. Ukichunguza utakuta inna man taqaddamahu min al-anbiya'i kanu yudafi'una an anfusihim wa yarudduna ala a'daihim. Ukisoma historia zote za mitume kupitia Qur'an, walipokuwa wanashambuliwa na maadui wa Uislamu, kanu yudafi'una an anfusihim, dhamana ya kujitetea ilikuwa ni ya kwao wenyewe, wayaruduna ala a'daihim. Ushahidi wa hayo anasema Allah subhanahu wa ta'ala pale Nabiyullah Nuhu alayhi salam alipowafanyia da'wa watu wake, walimwambia inna lanaraka fi dalalin mubin. Lakini kazi hiyo aliifanya Nabiyullah Nuhu alayhi salam mwenyewe, akasema ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Na ukiyatazama haya maneno, wasemaji walimwambia inna lanaraka fi dalalin, lakini yeye majibu alisema laisa bi dalalatun. Alitumia kanuni inayoitwa dhamirul adna, ablaghu min dhamir min nafyi al-a'la. Anawaambia watu wake yeye mwenyewe, sina mimi upotovu wa hata chembe. Ni sawa leo mtu akwambie Naomba 1000, ukamjibu sina hata 100 mbovu. Nafyul adna. Lakini msome Mtume Muhammad wa nabiyina Muhammad, tawalla Allahu amrahu amma nasabahu alayhi a'dauhu. Mwenyezi Mungu alilishika jambo lake mtume pale walipomuita mpotovu. Mwenyezi Mungu anajibu kwa kiapo, wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Aswaliwe Mtume.
Ukishuka chini kidogo utamkuta Nabiyullahi Hud alayhi salam, wa ila adin akhahum Huda qalu lahu, hawa watu walimwambia inna lanaraka fi safahatin. Jukumu hilo la kujitetea kwamba yeye sio mpumbavu alilibeba mwenyewe. Qala ya qaumi laisa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin, mi sio mpumbavu, mimi ni mtume. Lakini mtazame Mtume Muhammad, tawalla Allahu amrahu, Mwenyezi Mungu alilichukua jambo la mtume pale alipoitwa yeye na walioamini kwamba ni wapumbavu, akasema ala innahum humus sufahau walakin la ya'lamun. Tena ukiyatazama maneno haya ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametumia taukidi tatu. Aliposema ala kwa tanbihi, akaleta inna biihtimami alkhabar, halafu akaleta dhamiru alfaslu baina almubtada wal khabar, halafu akaiweka alif lam snel mwisho, nayo taukid. Anasema ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Tazama mtume walipomtuhumu kwamba ni mwenda wazimu, am yaquluna bihi jinna, Mwenyezi Mungu anasema nuni wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Kumbuka walipomwita Mtume Muhammad kwamba ni mshairi, tunasubiri kidogo atafikwa na kifo. Mwenyezi Mungu anajibu wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin alaysa Allahu bikafin 'abda wa yukhawifunaka billadhina min dunihi wa man yudlilillahu fama lahu min had. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.